كلام سيغير تفكيرك في الحياة بإذن الله. من أروع ما قرأت من قول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، قال: لا تعطي الأحداث فوق ما تستحق، ولا تبحث عن قيمتك في أعين الناس، ابحث عنها في ضميرك، فإذا ارتاح الضمير ارتفع المقام، وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل فيك. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. فقط احمل هما واحدا، كيف ترضي الله جل في علاه، لأنك لو أرضيت الله رضي الله عنك وأرضاك وكفاك وأغناك. لا تيأس، لا تيأس من حياة أبكت قلبك، وقل يا الله عوضني خيرا في الدنيا والآخرة. فالحزن يرحل بسجدة، والفرح يأتي بدعوة. لا ينسى الله خيرا قدمته، وهما فرجته، وعينا كادت أن تبكي فأسعدتها. عش حياتك على مبدأ كن محسنا حتى وإن لم تلق إحسانا، ليس لأجلهم بل لأن الله يحب المحسنين. ارخي يدك بالصدقة ترخى حبال المصائب من على عاتقك، واعلم أن حاجتك إلى الصدقة أشد من حاجة من تتصدق عليه. هذا الكلام أحبتي في الله هو هدية أهديها لنفسي ولمن أحبهم في الله، وهو أنتم. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن ينفعنا بما سمعنا، والسلام عليكم ورحمة الله.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Huyu bwana anasema maneno yatakufanya ubadilishe fikra zako katika maisha biidhnillah. Anasema katika maneno mazuri kabisa niliyosoma, maneno yale ya Ibn al-Qayyim rahimahullah taala, anasema usilipe tukio lolote zaidi kuliko linalostahiki. Yaani lolote linalotokea usilisifu zaidi kupindukia mipaka au kuliponda zaidi, lipe kwa mujibu inavyostahiki basi kuelezwa. Wala usitazame thamani yako wewe mwenyewe katika macho ya watu. Tafuta thamani yako mwenyewe katika dhamiri yako mwenyewe, katika moyo wako. Dhamiri yako ya moyoni ikitulia, ikawa na furaha, basi cheo chako kinapanda. Na ukishaijua nafsi yako, basi hakikudhuru chochote kile kinachosemwa juu yako wewe. Usibebe mazonge ya dunia katika nafsi yako, kwa ajili ya dunia hii ni yake mwenyewe Allah. Wala usibebe taabu na mazonge ya riziki, kwa kuwa riziki inatoka kwa Allah, yeye ndo mwenye kuruzuku. Wala usikae ukatafakari sana kuhusu mustakbal, kwa sababu mustakbal wote uko katika mikono ya Allah. Wewe beba jambo moja tu zito katika moyo wako, vipi vya njia ya kumridhisha Allah jalla fi ulah. Kwa kuwa kama wewe utamridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataridhika nawe, na kwa hivyo atakuridhisha nawe pia, atakutosheleza na atakupa cha kutosha ili usipate tabu. Usikate tamaa kabisa na maisha yaliyofanya moyo wako ulie, bali sema ya Allah, nibadilishie lililokuwa bora zaidi duniani na akhera. Kwa kuwa huzuni yoyote iliyokuwa moyoni mwako inatoweka kwa kusujudu tu, na furaha inakuja kwa dua zako unazoziomba. Ukae ufikiri, ujue kwamba siku zote Allah hasahau kabisa jambo lolote la kheri ulilolitanguliza, na shida yote ya mtu uliyemwondoshea wewe, na jicho lilikuwa tayari kulia Kwa mazonge aliokuwa nayo mtu, ukalizuia lisilie, ukalifurahisha. Uishi maisha yako kwa mtazamo huu, kwa principle hii, kun muhsinan, kun muhsinan hatta wa anta an la talqa ihsana, kuwa wewe mwenye kufanya ihsan, mwenye kufanya wema, hata ikiwa kwa mukabil, kwa kwamba hutopata kwa badili yake ihsan kutoka wale unaofanyia ihsan. Wewe fanya tu, kwa kuwa wewe unapofanya ihsan kwa mtu mwingine, unapomfanyia wema, unafanya si kwa ajili yake akulipe wema, bali kwa sababu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwa sababu Allah anawapenda wale wenye kufanya mema. Kwa hivyo utaingia katika mkumbo na watu ambao wenye kupendwa na Allah. Anasema irkhi yadaka bisadaqati turkha hibalu lmasaibi min ala atiqik, yani nyosha mkono, regeza mkono wako kwa ajili ya kutoa sadaka, ili na wewe uregezewe kamba za masaib yaliyokuzonga shingoni. Mwenyezi Mungu akuondoshee nayo matatizo yako, na ukawa ukijua kwamba wewe unahitajia ile sadaka unayoitoa kumpa yule mwenye kuhitaji sadaka hii, unahitajia thawabu zake na radhi za Allah zaidi kuliko yule unayempa. Yeye anahitajia na umemwondoshea shida yake, na kwa hivyo unafurahi, lakini furaha yako wewe unachokipata kutoka kwa Allah kwa kutoa sadaka ile ni kubwa zaidi. Ina maana wewe unahitajia kutoa sadaka zaidi kuliko yule mwenye kuhitaji ile sadaka yako. Maneno haya anasema huyu bwana ni zawadi na kupeni kwa ajili ya Allah, zawadi kwa ajili yangu nafsi yangu na kwa ajili yenu. Na kwa hivyo na anasema asalullaha rabbal arshil azim an yanfa'ana bima sami'na. Na Mungu Mwenyezi Mungu Rabbul Arshil Karim atupe manufaa kwa haya tuliyosikia, mimi na nyinyi pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.